Akasema wama bi'illatin ghumudhin au khafa muallalun indahum qad urifa, na hadithi ambayo riwaya yake itapokelewa hali ya kuwa ndani ya riwaya hile kuna ghumudh au khafa, kuna kosa ambalo limefichikana au la wazi, kuna illa iliyofichikana au iliyo dhahir, hadithi hiyo ni muallalun, inaitwa alhadithu almuallalun. Na alasah tumesema ni kusema alhadithu almuallal indahum, ay inda ulamai alhadith, kwa wanawachuoni wa hadithi, qad urifa, imefahamika kwa hadith almuallal. Hadithi ya 24 ni alhadith almuttarib. Afwan, hadithi ambayo ni almuall, ili ihukumiwe kwamba hadithi hii ni dhaif, ni katika hadithi ambayo ni dhaif, tena alhadith almuall, udhaifu wake umepatikana kwa sababu ya illa, lazima iwe na masharti, kupatikane masharti ya hadithi hii. Sharti la kwanza, an takuna alilla khafia, iwe illa ni khafia. Na illa tumesema ni sababu au ni aibu, aibu inayopatikana katika riwaya. Na sababu za kudhoofisha hadithi zipo aina mbili. Aina ya kwanza katika asbab tadhaif alhadith ni asbabu aldhahira, ni sababu ambazo ziko dhahir. Sababu ya aina ya pili ni asbabu alkhafiya, ni sababu ambazo zimefichikana. Sharti ya pili ni antakuna alillatu qadiha, ikiwa ile illa ni yenye kusababisha taathir katika tadhaif min sihat alhadith, inakuwa kuna baki athari mbaya katika riwaya ya hadith. Kwa tunapata sababu za kudhoofika hadithi ikawa ni muall, ni sababu mbili. Kadhalika na illa ni illa aina mbili, alillatu alqadiha, kuna illa au kasoro ambayo ni qadih. Kadhalika ma la yaqdah fi sihhati alhadith, kasoro ambayo haiwezi ikawa sababu ya kudhoofika kwa riwaya hiyo au kwa hadithi hiyo.